Vipi, ulikwenda?
Kusema la kweli sijenda. Na sijenda kwa sababu kila napotaka kwenda yani nakuwa na uoga, nafsi hainipi kabisa ni kwenda kituo cha afya.
Daudi, acha kuchetuka. Elekea kituo cha afya utapata huduma sahihi zinazohusiana na VVU. Kwa mfano mimi mwenzako unavyoniona hivi, mara kwa mara huwa napendelea sana kucheki damu yangu.
Si kwa hayo niliyofanya mimi kipindi cha nyuma. Najua kabisa stoki nakuja kugundulika mimi na maambukizi ya VVU. Naishije kwa mfano pale mtaani? Watu wataniepuka, wataninyanyapaa, wakiniona yule tu pale, yule pale, wananikimbia. Nafikiri nitaishije mimi pale mtaani?
Sikiza Daudi, we mtoto wa kiume unatakiwa ujasiri. Twende tukapime Daudi.
Karibuni.
Asante.
Karibuni mkae. Asante. Karibuni sana. Karibuni vijana.
Daktari, sisi ni vijana tumekuja kupata taarifa sahihi zinazohusiana na VVU.
Ndio. Katika kituo chetu hapa kuna huduma nyingi zinazohusu nyinyi vijana. Kwa mfano, kuna huduma ya kupima damu kwa ajili ya kuangalia VVU. Kunatolewa pia huduma ya ushauri nasaha kwa vijana waliojiingiza katika matumizi ya madawa ya kulevya. Mtapata huduma ya kupima homa ya ini ya B na C. Lakini pia kunapatikana huduma ya taarifa sahihi za elimu ya afya ya uzazi inayohusu nyinyi vijana juu ya kujikinga na mimba za umri mdogo. Hizo ndizo huduma tunazozitoa katika kituo chetu cha huduma rafiki kwa vijana.
Kwa mfano ikagundulika mtu ana maambukizi ya VVU, kipi kitakachofuata?
Ikigundulika kijana amepata maambukizi ya VVU, atapatiwa huduma ya dawa za kupunguza makali ya VVU pamoja na maradhi nyemelezi. Lakini pia atashauriwa aende akajiunge katika klabu za watu wanaoishi na maambukizi ya VVU. Huko watakutana kwa pamoja, watajadiliana kwa pamoja, watazungumza kwa pamoja na wataelekezana mbinu mbalimbali za kukabiliana na changamoto zinazowakabili. Lakini pia la mwisho ambalo mnatakiwa mlifahamu, taarifa yoyote inayotoka hapa kwenda kwa kijana au taarifa inayotoka kwa kijana kuja kituoni, taarifa hiyo inakuwa ni siri, tena ni siri kubwa.
Sasa niko tayari kupata huduma rafiki kwa vijana.
Karibuni sana.
Duli, sasa sina haja tena kuwa na hofu wala woga. Na washauri vijana wenzangu kukitumia kituo cha huduma rafiki kwa vijana.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Tume ya Ukimwi Zanzibar kwa kushirikiana na shirika la kuhudumia watoto UNICEF.